إن نفسي وذا الأنام فداك يا عليا على علاك سماك. إن نفسي وذا الأنام فداك يا عليا على علاك السماك.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watizamaji wetu katika kipindi cha Jiongezee Maarifa, tukiwa sasa tumeingia katika kipindi namba 4 cha ambacho kimebeba maudhui makubwa Uislamu katika ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Naye Ustadh Mustafa Iqbal Sameja nasema karibu na kukaribisha kwa mara nyingine tena, na anaongoza kipindi si mwingine ila ni mimi Hamza Zubeir Riyad, na kipindi namba 4. Na kipindi hichi namba 4, tukitoka kipindi namba 3 tulijaribu kuelezea kwanza kutoa shukurani mtizamaji mmoja ambaye alikuwa kiu chake hakija katika kuelezea ile manhaj, ile syllabus ilivyokuwa ikisomeshwa, na tukajaribu kipindi namba 3 kushibisha swala hilo, na tukajaribu kuweka sawa swala ambalo wengi wanalikuwa wanalikoroga, kueleza kwamba kulikuwa na mtiririko wa kutoka msikiti Barza ukafika Gofu, Gofu ukamalizikia ukutani, na tukajaribu kuielezea na kwa dalili zilizokuwa wazi kabisa. Sasa katika kipindi hichi namba 4, kabla hatujaanza, tumepata mtu ambaye naye ameandika hivi: Assalamu alaikum ustadh, sisi wasomi wa historia tumeaminishwa na wana akiolojia, watu wa machimbo, maarchaeologist, na ndio ushahidi tunaotegemea kwenda kufundisha vijana wetu kuwa Uislamu Afrika Mashariki umeingia mwisho wa karne ya 8, century ya 8. Huu ni kwa mujibu wa mabaki ya misikiti na kule Shanga ambapo wana ekolojia, ndo hao ma-archaeologists wa machimbo, waligundua msikiti wa kale baada ya kuchimba. Swala, nini msimamo wako kuhusu jambo hili? Kabla hujalijibu hili swala, kwanza vile vile ni lazima tuangalie tunapoizungumza tarehe. Tarehe tunaipata katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza lina maandishi yameandikwa, ndio kama haya tumeyapokea kwa njia ya maandishi.
Naam.
Lakini la pili ni hili la machimbo. Hili la machimbo ni sawa, lakini sio kwamba ndio linalotawala, kwa sababu kuna kama msikiti mmoja kule Pemba umezama katika bahari na umekuja kugundulikana katika mwaka 2014 ndio walipokuwa wanapiga picha kutengeneza mepu za digital, ndio umeonekana ukuta. Sasa hizi ithibati za ekolojia zinakuwa ni chache sana kuliko ithibati za maandishi. Alafu kuna ithibati nyingine ya tatu ya tarehe ya mapokezi, lakini hii ya mapokezi nayo inakuwa na udhaifu, kwa sababu anachukua mmoja akimpa wa pili, wa pili kapunguza au kaongeza yake. Lakini hili kabla tujaanza masuala yangu mimi, yeye anataka kujua wewe msimamo wako kuhusu hii, kwamba hii ndo ithbati kubwa na imepelekwa mpaka katika Al Jazeera. Tumeiona katika Al Jazeera tena zote mbili, Al Jazeera ya Kiingereza na Al Jazeera ya Kiarabu.
Naam.
Anataka kuona msimamo wako. Nianze na mimi kukuuliza. Leo unaulizwa na mtu mwingine suala la mwanzo, alafu ndio mimi nikuulize.
Naam.
Tayeb.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunamshukuru huyo bwana ambaye na yeye kauliza swala lake na kutoa maelezo yake. Kwa hakika mimi sioni kama nimefikia daraja ya kutoa msimamo wangu, na nasema hivyo kwa sababu sisi tunachokifanya katika kipindi hichi ni kujaribu kukumbusha na kukumbushana zaidi katika masala ya tarehe na kuwafikishia watu ili tusijisahau tarehe yetu.
Tayeb.
Na kama tulivyozungumza katika kipindi cha kwanza, tulitoa akwali nyingi ambazo zilizoelezwa na moja tukataja na huu msikiti wa Shanga.
Ndio.
Na kama walivyosema kwa tarehe au kuthibitika kuwepo kitu pahala ni kwa mambo matatu: ima majengo ya kale au maandishi au upokezi wa riwaya.
Ndio. Tayeb. Tayeb.
Kwa hiyo ikiwa hilo jengo na wamethibitisha hivyo, kwa hiyo maana yake inaonekana Uislamu ulifika karne ya tatu, ambapo huku kwetu ambapo ithbati imepatikana ya maandishi na ya majengo kwa Uislamu umefika karne ya 4.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi au mimi sipingi kuwepo athari hiyo, na tunakubaliana kuwa sawa Uislamu umefika karne ya 8 au karne ya 3 ya Hijri, ni sawa, ni moja ya akwali, lakini bado question mark yetu iko kule kule katika kipindi cha mwanzo.
Ndio. Ndio.
Kwa pamoja na akwali nyingi zilizokuwepo, bado hatujakuwa na kauli ya kushika, kauli ya kushika rasmi kwa sasa hii ndio inatupa dalili rasmi kwa Uislamu hapo ulifika muda fulani.
Ndio.
Kwa sababu hata tukisema sawa, tuchukulie huo msikiti wa Shanga au mfano mwingine wowote, ukiacha kuwepo lile jengo, je, kuna habari gani za Waislamu wakati ule?
Wa eneo lile. Tayeb.
Hapo pia tunapata ni suala ambayo tutashindwa kulijibu.
Tayeb.
Kwa hiyo tunamshukuru huyu bwana alijitolea kuuliza swala hilo, na tafiti inshallah ziendelee, na yeye pia tunamuomba kwa upande wake kama atakuwa na faida nyingine aweze kutupatia, na wengine inshallah.
Na tafiti zinaendelea. Zinaendelea, zinaendelea. Yeye na wengine. Na sisi sasa tabu nyingine vile vile tunamtegemea hizi zote Mark Hutton ambaye yeye ndo anafanya hizi tafiti hizi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa kweli mmoja katika mtafiti mmoja anasema yeye akiitizama longitude ile kwa zote zile kuta mbili haioni moja iko Kudusi, moja iko Maka, yote anaiona iko Maka.
Naam.
Shafahamu? Na anasema kwamba yeye kwa fikra zake inaweza kuwa hapa paliharibika pakabidi patengenezwe, ndo akaenda pale.
Naam.
Sasa hizi ni tafiti, na kama unavyosema kwamba mimi sijafika katika kwamba natoa nafutu ili swala kwamba ni hivi, lakini unasema kwamba nikichukua hivi nikichukua na hivi.
Naam.
Umekuja na kauli moja nzuri sana kusema kwamba dalili moja tu ni msikiti.
Naam.
Je, wale watu wa pale hakuna jingine lolote la kupata la ziada la kuongezea uzito juu ya hili? Naanza mimi leo swala langu la kwanza.
Naam.
Unajua ulitaja vitabu vingi sana katika kitabu katika kipindi kilichopita, ukavitaja vitabu tangu mtu anaanza mpaka anafika mbele, ukataja vitabu kama 13.
Naam.
Lakini katika vitabu hivyo ulivyovitaja umetaja kitabu kimoja ambacho hichi nataka kwanza ututajie, Minhaji Talibina. Hichi kwanza utuambie hichi kitabu ni kitabu gani, sawa? Halafu kuna mwandishi wake, tutajiwe nani mwandishi, na ukishatutajia kwa nini huyu anashikwa sana huyu mwandishi huyu ambaye sisi hatumjui, utatusaidia.
Naam.
Halafu kuna kimesomeshwa sana hichi kitabu hapa, na kimesomeshwa na mashehe wakubwa wakubwa.
Naam.
Sheikh Muhiddin mwenyewe kawasomesha hichi.
Naam.
Sheikh Suleiman bin Hayat tutakuja kumzungumza mtu huyu, naye amefanya mambo mengi sana. Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Mrumli, Sheikh Abdulaziz Abdul Ghani Al-Amawi amesomesha, wamesomesha, wamesomesha, wamesomesha watu wengi.
Naam.
Sasa nachokitaka utusaidie kupewa nguvu sana kitabu hichi, kikasomeshwa na mashehe wengi sana Unguja kwa hapa na Pemba, kikasomeshwa zaidi Kenya vile vile vile, na kikasomeshwa sana Komoro.
Naam.
Nini uzito wa kitabu hichi?
Naam.
Tayeb.
Kitabu hichi kwa jina kinaitwa Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin.
Naam.
Kitabu hichi ni miongoni mwa vitabu vingi alivyotunga Imamu Nawawi rahimahullah taala.
Naam.
Kwa hiyo kitabu hichi ni kitabu cha fiqh kwa madhhab ya Imamu Shafi'i, na mtunzi wake na Imamu Nawawi ambaye yeye anaitwa Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharafuddin An-Nawawi.
Mhm. Mhm.
Yeye kazaliwa mwaka 631 na amefariki mwaka 676.
Mhm.
Kwa takriban ameishi katika karne ya 7 ya Hijri, na Mwenyezi Mungu kamjalia akaishi umri wa miaka 45 Alimamu Nawawi, kazi zote alifanya.
Kazi zote hizo alizozifanya. Na
Wamekadiria maulama kuchukua umri wake na vitabu alivyotunga, kuangalia aliweza vipi kumaliza vyote.
Tunga na
Wakasema lau toka ile siku aliozaliwa kila siku lau angeandika karatasi tano tano ndo angeweza kuvimaliza hivi vitabu kwa umri wake na vitabu alivyotunga.
Vile vitabu. Maanake hapa watu wanapata tabu, hata na mimi vile vile kila nikisoma napata tabu kwamba akisomesha, akiandika na akilala, sasa akiwezaje kazi hii na hatumii kompyuta?
Naam. Naam.
Kwa hivyo mpaka leo hapa ni swala ni zito sana, na ndo kama hawa watu walivyomuhesabu, angekuwa anaandika tangu ile siku aliozaliwa, yeye ndo anaanza kuandika mpaka na kafa kijana sana, basi ingewezekana tukamaliza hivi vitabu.
Naam. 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 Ndo angeweza kumaliza. Naam.
Tuendelee, tuendelee.
Naam. Kwa hiyo Alimamu Nawawi kafanya kazi kubwa sana, na ameandika fiqhi, ameandika katika hadithi, ameandika katika fani tofauti, na ana vitabu vingi, na imepokelewa pia sunani zote, vitabu vyote sita umahati za hadithi kazisherehesha, lakini iliyopatikana ni sharhi ya Sahih Muslim ndio iliyopatikana, lakini zingine hazikupatikana.
Patikana.
Lakini ana vitabu vingi sana, na Mwenyezi Mungu kamjalia, kamtilia baraka katika vitabu vyake.
Tayib.
Utakapoenda Mashriq au Maghrib, madhehebu itakayokuwa, vitabu vyake watu wanavisoma na wanavifanyia kazi. Mfano mkubwa kitabu cha Riyadhu Salihin. Riyadhu Salihin kinatumika kwa madhehebu zote, kila mtu yuko tayari kusoma kitabu kile na wanakitumia sana, na wanatokea watu wanatumia kitabu kile kile na anamradi Alimamu Nawawi kwa kitabu chake. Sasa hapo ndo swala la kujiuliza, we kweli unajiona uko sawa?
Ndio.
Tukirudi katika kitabu cha Minhaji, kitabu cha Minhaji sababu ya kusomwa sana, kwanza ni kitabu kifahamike, si kitabu cha kusomeshwa mwanafunzi tu, kwa sababu kauli hiyo kaisema Sheikh Abdullah Saleh alipokuwa anaelezea Al-Habib Umar, alikuwa akitaka sana babake amsomeshe Minhaji, lakini babake akamwambia hichi si kitabu cha kusoma, hichi ni kitabu cha hukumu tu. Alipomshika sana akamwambia nenda kasome kwa Sheikh Abdullah, akaenda kusoma kwa Sheikh Abdullah Bakakile.
Mwanafunzi wake.
Naam, hakusoma kwa babake kitabu kile.
Ndio.
Kwa hiyo maana ya kusema ni ahkam au ni hukumu, maana yake nini? Imamu Nawawi alichofanya yeye mpaka akapewa lakabu kuwa ni shekhe wa madhhab. Yeye na Imamu Rafi'i hawa wawili ndio wanaitwa ni sheikha al-madhhab, mashekhe wawili wa madhhab Shafi'i, kwa sababu wao ndio ile madhhab wameipanga wakaiwekea misingi na kila kitu ni wao. Kwa sababu sasa hivi katika masala madogo tu utakuta kuna akwali 20. Sasa zile akwali kuzipanga kwa maratib za khilafu yake, kazi aliyofanya ni Imamu Nawawi, kwa sababu yeye kafupisha zile khilafati zote kwa neno moja, anakuambia ala al-asah au ala sahih au ala al-adhhar au ala nini. Sasa ile kauli anayoitaja pale kusema ala al-asah, ukimsomesha mwanafunzi utasema ni asah tu, lakini kumbe maana ile asahi maana yake kuna akwali zaidi ya moja, lakini yenye nguvu zaidi kuliko hiyo ni hii. Kwa hiyo kinyume cha asah ni nini? Ni sahih. Kwa hiyo kile kitabu ukikisoma kwa daraja ambayo alikuwa akisomeshwa maulama ni takriban mara nyingi walikuwa na kitabu cha karibia mwisho. Minhaji ukifika sasa ushafika kitabu kikubwa, kwa sababu ukiangalia kabla ya Minhaji watu wanasoma Fathul Muin. Fathul Muin katika madhhab ya Shafi'i na ukubwa wa kitabu Fathul Muin ni kitabu kikubwa sana kuliko Minhaji. Minhaji ukiondoa zile akwali ukabakisha kitabu kama kitabu, ni kitabu chepesi, si kitabu kigumu. Lakini Fathul Muin kitabu kigumu, kwa sababu Fathul Muin alichofanya yule Al-Miliabari, yeye kafupisha sherhe ya Minhaji ya shekhe wake Ibn Hajar ya Tuhfa, kaifupisha kwenye Fathul Muin, na ndio maana kitabu kigumu, unahitaji ufahamu vizuri hasa. Kwa hiyo Minhaji ni kitabu ambacho kinategemewa katika madhhabu Shafi'i sana, na Alimamu Nawawi anaitwa yeye ni Sheikhul Madhhab, yeye pamoja na Imamu Rafi'i. Katangulia Imamu Rafi'i, baada yake kaja Imam Nawawi. Imam Nawawi ile Minhaji kafupisha kitabu cha Imamu Rafi'i Al-Muharrar.
Tumwache Imam Nawawi. Unajua tukimkamata Imam Nawawi
Naam.
Chukua muda mwingine siku mbili peke yake.
Naam. Naam.
Maanake kuna mmoja mwanafunzi nilipata kumwona akasema Riyadhi Salihina ukichukua namna alivyoipanga ndio hii mtindo wa watu wanapoandika risala zao za kutaharaj, ni ndo mpango ule.
Naam. Naam.
Yaani anasema siwezi mimi kuamini namna anavyohangaika kumwona huyu mtu kuandika kitabu kama kwa zama zake. Kwa hivyo tumwache, tukimkamata hatufika pahali.
Naam. Naam.
Sasa tulitizame hawa wanavyuoni wa ukanda huu Afrika Mashariki, na tushasema tukisema ukanda wa Afrika Mashariki, wa pwani ya Afrika Mashariki, walikwenda nje kujipatia ilmu kwa kutumia rasilimali zao wenyewe.
Naam.
Sisi wengine tumebahatika tumekwenda nje, lakini hata ile nyumbani ukiambiwa usaidie tiketi watu watashindwa. Lakini hawa kwanza walikwenda kwa kutumia rasilimali zao wenyewe.
Naam.
Halafu tutajie baadhi yao kwa majina, walikwenda kusoma wapi na zile fani, japo kwa ufupi tu, maanake ukitupa sura hii itaturakabisha na sisi vile vile kuona kwamba mtu anaweza kwenda kusoma yeye kwa nguvu zake mwenyewe.
Naam.
Maanake leo takriban ukichukua asilimia hata 90.9 ya vijana wote wanaokwenda kusoma kwa masomo ya dini, hakuna aliopelekwa na babake, hakuna, wote wamepelekwa kwa scholarship.
Naam. Naam.
Tayib, swali
Naam. Kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, mfumo wa usomaji wa kijana wa Afrika Mashariki, pia katika marhala kulikuwa na marhala ya kwenda kusoma nje, na hizi marhala zimetofautiana kwa kutofautiana zama.
ndio, ndio, ndio.
Sehemu ambayo walikuwa wakienda sana maulama wa Afrika Mashariki kwanza ni Hijazi.
Aha.
Hijazi walikuwa wakienda sana, na katika wanavyuoni wa zamani walioenda sana wa kwanza ni Said Abul Hasan bin Ahmad Jamalillayli, ambaye huyu kwa Ngazija kule anaitwa Mwinyi Bahasani.
Asante. Naam.
Yeye huyu bwana alikwenda Maka na akasoma, na wakati anakwenda Maka alipita hapa Unguja, na inasemekana alikaa takriban miaka 2 akisoma kwa shekhe mmoja wa Maghrib akiitwa Sheikh Yahya, lakini hakuna habari zake. Na baada ya pale alipokwenda Maka akasoma kule kwa shekhe wa Said Ahmad Zaini Dahlani, Sheikh Uthman Ad-Dimyati, akasoma kule, na baada ya muda akarudi kwao Komoro na akashika ukadhi. Mwingine ambaye alienda kusoma ni Sheikh Abdullah bin Nafi' al-Mazrui pamoja na wanawe wawili, Sheikh Ali bin Abdullah na Sheikh Ahmad. Hao walikwenda na wao walikwenda pale ambapo Mazrui sasa ulipoanguka ule utawala wao Mombasa, aliposhika sasa utawala Sultan Said mwaka 1252 Hijri, pale ndo ambapo sasa Sheikh Abdullah bin Nafi Mazrui akaamua kuhama kwenda zake Maka.
Maka.
Na alipokwenda kule alichukua watoto wake hao wawili na wakawa wanasoma kule. Yeye akawa Sheikh Abdullah bin Nafi anasoma kwa Sheikh Uthman Ad-Dimyati, Sheikh Ali bin Abdullah anasoma kwa mashekhe wengine. Akasoma mpaka baada ya kupita takriban miaka 10, mwaka 1262 wakaamua kurudi. Na waliporudi, walipofika Mukalla pale, Sheikh Abdullah bin Nafi akafariki pale.
Ndio.
Sheikh Ahmad ndugu yake Sheikh Ali alibakia kule kule, hakurudi. Sheikh Ali akarudi Mombasa, akakaa kidogo, akaenda tena mara ya pili, akarudi, akaenda tena na mara ya tatu. Kwa hiyo hawa ni mfano wanavyoni wawili ambao wao wamekwenda zamani. Manake hawa wako katika tukizungumza karne ya 19, katika wanavyoni wa tabaka ya mwanzo hawa wamo. Sheikh Said Abul Hasan Jamalillayli, Mwinyi Bahasani na Sheikh Ali bin Abdullah pamoja na baba yake.
Yumo. Ndio.
Baba yake kwa sababu hakushtahar kupata wanafunzi, sababu ndo alipoondoka ndo hajarudi huku tena.
Ndio.
Kwa hiyo lakini mwanawe Sheikh Ali bin Abdullah, ambaye yeye Sheikh Ali bin Abdullah kaandika mwenyewe maelezo yote ya safari yake toka alipokwenda, alipofika kule akasoma kwa mashekhe gani, na ijaza alizopewa zote na safari zake zote tatu kaziandika. Tena kamwandikia nani? Kamwandikia mwanafunzi wake Sheikh Hamdan bin Abdul Qadir Al-Qahtani. Huyu ni mjukuu wa Sheikh Muhiddin Qahtani ambaye tutakuja kumzungumza.
Mwidini, naam.
Tukija katika wanavyuoni wa tabaka ya pili waliokwenda, mmoja ni Sheikh Abdullah Bakathiri. Sheikh Abdullah Bakathiri alikwenda Maka mapema na amekwenda mara mbili.
Kwenda kusoma. Alikwenda kwanza akakaa kidogo akarudi, baadaye tena akaenda kusoma, ndo akakaa takriban miaka 5. Na alipokwenda alikuwa tayari wale wanavyuoni kina Sheikh Uthman Dimyati kishafariki na Said Ahmad Zain Dahlani kishafariki. Kwa hiyo akawashika wale waliobaki ambayo wanafunzi wa Said Ahmad Zain Dahlani kina Sheikh Omar Bajunaidi, Sheikh Muhammad Babu Saili na wengineo ambao ndo alisoma kwao. Lakini mwingine ambaye alikwenda Maka, lakini huyu haikupokelewa kama alienda kusoma, huyu alihamia, ambaye katika walioenda mapema, ambaye yeye alipokwenda na ndo wakati ule ule na Sheikh Abdullah akaenda, na inasemekana Sheikh Abdullah alikuwepo kule tayari, kwa sababu yeye kaenda 1303, lakini Sheikh Abdullah yeye kaenda 1305. Kwa hiyo yeye alitangulia, ambaye ni Sheikh Muhammad bin Ahmad Al-Moroni. Al-Moroni yeye alikwenda, lakini yeye hakwenda kwa lengo la kusoma. Yeye alikwenda tayari yeye ni kadhi, akaamua baada ya kushikiliwa na Said Barghash kushika ukadhi, baada ya muda akaomba kila wakati, bwana mimi niachie, mimi sitaki kazi hii, kwa sababu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Kwa hiyo Said Barghash alipokuwa amemshikilia akamtaka ruhusa aende zake Komoro kuwatembelea jamaa zake. Kafika pale, kutoka pale akafunga safari moja kwa moja Maka, kisha akamwandikia barua Said Barghash kwa bwana, mimi nimefanya hivi, kwa hiyo naomba unisamehe, mimi sina nia ya kurudi. Kwa hiyo akabakia kule kule na amefariki Madina. Yeye amefariki 1307. Sasa katika wanavyuoni wa tabaka ya pili ni Sheikh Abdullah Bakathiri na Habib Ahmad. Habib Ahmad na yeye alikwenda Maka na akasoma kwa maulama alioadiriki wakati ule yeye. Hii ni sehemu moja ambayo ni Hijaz. Sehemu ya pili walikuwa akienda sana wanavyuoni ilikuwa ni Hadramut. Na katika wa mwanzo waliokwenda, ambapo baada ya kufuatilia sana sikupata mwaka, lakini kwa inavyoonyesha ni Sheikh Abdul Shakur ambaye Sheikh Abdullah kataja kwa Sheikh Abdul Shakur amekwenda Hadramut na amesoma katika ribati zake. Na kwa umri alioishi Sheikh Abdul Shakur, ribati iliyokuwepo kule ni ribati ya Habib Ali al-Habshi, ambaye ndio ribati hiyo hiyo Habib Ahmad. Habib Ahmad alipokwenda yeye mara ya kwanza ni 1298. Tayari Habib Ali al-Habshi kashajenga ribati. Ribati imejengwa 1296. Kwa hiyo ukiangalia kwa awamu alivyokwenda tunaweza kusema Sheikh Abdul Shakur na Habib Ahmad alikwenda, kwa sababu Habib Ahmad alikwenda 1298, akakaa miaka miwili, akarudi, akaenda tena safari ya pili, tayari yeye ni mwanachuoni 1316, akakaa kidogo, akarudi na akaenda safari ya mwisho 1325.
Unajua, kila unapowataja hao mashehe na unapokuwa umesoma hapa na pale unastaajabu, na mimi bado hujanijibu.
Naam. Naam. Naam.
Abdul Shakur, Sheikh Abdul Shakur tunaweza kuelewa aliwezaje kufika kule, lakini hao wengine, Sheikh Abdullah kakaa miaka 10.
Naam. Naam.
Ukimsoma Sheikh Ahmad Mlomri kakaa Kenya, kaenda zake Masri, kutoka Masri kaenda Hijaz kwa muda mrefu amekaa.
Naam.
Vipi, nani walikuwa manake, na alikuwa anasoma vipi? Tunaona pale msikiti wa Madina pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaona kwamba kuna kuweko na darsa zile, ndo tuseme yeye kasoma kwa yule, kisha kasoma kwa yule, kisha kasoma kwa yule, akatoka pale akikaa wapi?
Naam, naam, naam. Naam.
Akila vipi? Nani alikuwa akimsaidia au alikuwa akifanya kazi gani? Hatuna taarifa hizi, lakini tunaona kwamba Mwenyezi Mungu aliwasahilishia waweze kwenda kule kusoma, kisha warudi watoe manufaa makubwa sana. Unajua ile swala tutarudi tena, maanake kama Sheikh Abdul Shakur ukimsoma anasema alikuwa anajua lugha nyingi, mpaka Farsi alikuwa anazungumza, Urdu akizungumza, Kiarabu akizungumza, na yeye afika kutamba, manake kwamba hakuna anamwingia kwa nahwi baada ya Sheikh Habib Ahmad, basi tena hakuna anamwingia.
Naam. Naam. Naam, naam. Alikwenda Iran. Naam. Naam, naam. Naam. Naam.
Ukimsoma yeye tu Sheikh Abdul Shakur kipindi kizima.
Naam.
Sheikh Mustafa, bora twende kwengine, kwa sababu tukiwakamata hawa bora watu watosheke hii ndondondo wanasema, tukienda sana tutakuwa hatumalize.
Naam. Naam.
Kulikuwa na alaka gani baina ya mashekhe wa Hijaz, Yaman, Misri na maingiliano yao na watu wa Afrika Mashariki? Maanake sisi kama hapa tumezungumza kwenda kule Hijaz, Watu wamekwenda Masri, watu wamesoma.
Naam.
Yaani Masri singeni watu kwenda kusoma.
Naam. Naam.
Na Yemen ndo hasa kwa sababu watu wa Yemen wamekuja na mapema huku.
Naam. Naam.
Kwa hivyo na sisi ilikuwa ni rahisi kufika Yemen. Hebu tuitizame hii alaka na kiwa
Tukiangalia alaka, kuna alaka tofauti ambazo tukizitizama, kuna alaka ya kuwa ni mwanafunzi, mtu kuwa anakwenda kule anapata mashekhe, anafungamana nao na anapendana nao. Mfano Sheikh Abdullah Bakathiri alifungamana sana na Sheikh Umar Bajunedi, na hata alipokuwa kisharudi anasema Sheikh Abdullah Saleh, ile alaka yao ilivyokuwa, Sheikh Umar Bajunedi alimtumia tafsiri ya Jalaleni yake alosoma kwa Sheikh Muhammad Babu Soil iliyokuwa na taalikati kazitia,
Anaandika yeye mwenyewe vitu vile footnotes zile tunasema,
kamtumia Sheikh Abdullah ili anukuu na yeye Sheikh Abdullah huku amrejeshie.
kisha mrejeshe. Allahu Akbar.
Kwa hiyo ikaletwa,
Hii ni alaka kubwa, alaka kubwa sana, na akampenda na
unaona, naam, maanake kamtakia kheri kubwa kama hii.
na
Alaka nyingine ilikuwepo kwa sababu huku kwetu hasa Unguja upatikanaji wa vitabu ulikuwa rahisi, ambapo Sheikh Abdullah ameandikiwa barua na Habib Ahmad bin Hassan al-Attas kutoka Hadramut, ambaye ni shekhe wake.
Ndio.
Sheikh Abdullah ni mwanafunzi, yule ni shekhe.
Ndio.
Anamwandikia, bwana, kama kuna kitabu mmevipata vipya tuleteni. Vitabu si vitu vya kuweka, tuleteni tuvisome, kwa sababu Hadramut ulikuwa na uhaba mkubwa wa vitabu. Vitabu walikuwa wakitegemea wao ni vya kuandika, mtu aandike, na ndo hata Habib Ali Habshi baba yake ndo aliyopeleka Fathul Muini Hadramut. Alipoipeleka Fathul Muini pale, inasemekana ziliandikwa nuskha 70, kwa sababu ilikuwa hakuna photocopy, hakuna.
Photocopy.
Lakini sasa Unguja tayari kwa ile utawala uliokuwepo tayari kulikuwa na alaka kubwa na vitabu kuja sehemu nyingi vinakuja pale, ilikuwa kama ni center tayari, unafahamu.
Pale.
Na ukiangalia kwa Misri, alaka kubwa ambayo ilikuwepo pia baina ya ulama wa huku na wa Misri, kuna alaka nyingi, mojawapo ni Habib Ahmad. Habib Ahmad alikuwa na alaka na mufti wa Misri Sheikh Muhammad Abdu, ambapo Habib Ahmad alimwandikia suala pia kumuuliza suala mufti wa Misri na akamjibu. Pia kulikuwa na alaka baina Habib Ahmad na mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa Misri Sheikh Ahmad Bek Al-Husaini, ambaye ndio alifanya sharhi ya Al-Umm ya Imam Shafi.
Al-Imam Shafi. Tayeb.
Kulikuwa kuna alaka ambapo yule bwana alikuwa ametunga kitabu cha masala ya falak. Habib Ahmad alipoona akakuta ina makosa, akamwandikia barua kumwambia hapa kuna masala nayaona hayako sawa. Yule bwana akakiri kweli, ikawa sasa toka wakati ule kuna maingiliano makubwa.
Yarekebisha. Maingiliano makubwa.
Hata Habib Ahmad alipoandika kitabu chake cha Tuhfatul Labib, yule bwana akaandika na yeye takrir katika kitabu kile, akamsifu Habib Ahmad.
Tayeb. Ndio.
Na kuna wanavyuoni wengi baada ya hapo, ukimshika Sheikh Ahmad Mlomri alikuwa na alaka, lakini hii alaka ilikuwa pia kwa upande wa makadhi, ambayo kulikuwa na mafungano makubwa baina ya huku kwetu na kule Hijazi, Maka au Madina. Mmoja wapo Sheikh Tahir bin Abubakar Al-Amawi, kuna barua nyingi ambazo zilikuwa zinaletwa kwake kutoka kwa imamu wa msikiti wa Madina. Mmoja katika barua anamuuliza, bwana, mbona sasa hivi hatupati? Maanake zamani Unguja hapa wakati ule toka wakati wa Sheikh Abdullah na baada yake kulikuwa na utaratibu, watu wanakusanya pesa kisha zinapelekwa kule, wanapewa wale maimamu na zinawekewa zingine wakfu na mambo mengine. Kwa yule bwana imepita muda akaona yamekatika ya mambo, ndio yule bwana akamjibu Sheikh Tahir akamwambia hili jambo alikuwa akianisimamia mwisho ni Sheikh Abubakar Bakathiri, na yeye kishafariki.
Kuna nini?
Kwa yule bwana akamjibu sawa, akamletea na zawadi. Katika zawadi moja ya zawadi alimletea Said Muhammad bin Umar Khulateni, mtoto wa Said Umar Khulateni mkubwa, alimletea kwa zawadi, kwa sababu na yeye pia alikuwa na utaratibu, ni mmoja ambaye alikuwa akijitolea mali nyingi kwa ajili ya kupeleka huko. Kwa hiyo alaka tukiziangalia kwa pande zote hizo bado ziko nyingi, maanake mifano iko mingi sana ya alaka baina ya ulama wa Afrika Mashariki na kule Hijaz. Ukiangalia kwa upande wa Lamu, Habib Saleh pia alikuwa na alaka kubwa na wanavyuoni wa kule, na wengine wengi ambao tutakapokuwa tunawazungumza sasa hawa wanavyuoni katika vipindi vinavyokuja, kila tutakayemzungumza tutakuwa tunapata kuona safari zake alizokwenda na vile vile alaka yake na hawa wanavyuoni.
Tayeb. Asante Sheikh Mustafa.
Naam.
Unajua vijana na msemo wao wanasema unakamua vya kutosha, na kwa sasa lazima tuende kidogo kidogo, kwa sababu wakati unakuwa hauko pamoja na sisi.
Naam. Naam. Naam.
Nakushukuru kwamba hapa ndo tutasimama kipindi chetu hichi, Basi mpaka mara nyingine tena nakushukuru, tunasema asante sana, na tunawashukuru watazamaji na kameraman wetu vile vile tunampa shukurani za dhati.
Naam. Naam. Jazakumullah khair. Naam. Naam.
Basi hadi mara nyingine, hakuna jengine la ziada. Tuombeni Mungu inshallah tuweze kufanikisha hivi vipindi kwamba nyie mpate faida, lakini na vile vile mwenye kuulizwa na anaongoza tunapata faida vile vile, kwa sababu inabidi tupitie hapa na pale, inabidi tuulize vile vile ili tuweze kwamba tunachokiwasilisha basi hata kikiwa na makosa yawe makosa machache. Basi hadi mara nyingine tena, akuagae ni mimi ya Hamza Zubeir Rijal nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.